Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Hujambo, karibu sana kwenye Salama na kukaribisha katika maongezi haya ambayo huwa yanachukua kama lisaa ama zaidi, kama mgeni mwenyewe atakuwa na mengi ya kusema na mimi nitakuwa na mengi ya kumuuliza. Na kushukuru wewe kwa kutuangalia popote pale ulipo, na kama unatusikiliza, napenda tu nimuintroduce mgeni wetu wa leo. Yeye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club, moja kati ya klabu kubwa sana hapa barani Afrika. Yeye jina lake anaitwa Mwina Saif Mohamed Kaduguda. Ndugu zetu kule wanamtambua kama Simba wa Yuda. Mimi ni Salama, unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Hii ni Salama na Kaduguda. Shikamoo baba.
Marhaba, habari za leo?
Salama tu mzima.
Alhamdulillah, habari za kazi?
Mungu anabariki na wewe.
Mungu mkubwa, tunamshukuru Allah.
Nashukuru sana umeacha mambo yako na umekuja, na hongera sana kwa ubingwa mara mbili.
Ni mbingwa mara tatu.
Okay.
Hii ambayo haijesha itakuwa mara nne.
Ah. Oh, okay, by the way, my bad. Sio mbaya sana. Kwa hiyo una uhakika mwenyekiti, raundi hii pia tunaenda zetu ya nne?
Mimi na uhakika ni zaidi ya 100%. Kwa sababu nadhani tumejipanga vizuri, tumesajili vizuri, tuna mipango mizuri, tuna amani ndani ya klabu ya Simba, tunashirikiana vizuri kwenye bodi yetu, hatuna mazonge mazonge. Tukiwa na mtu mwenye tatizo tunakaa kwenye bodi, tunamaliza ndani kwa ndani. Hatutaki mambo yetu yatoke nje, na yakitoka nje tunayaabsorb ndani, tunajadili kwa nini limekuwa hivyo, tunamaliza ndani ya Simba Sports Club.
Sasa swali langu la kizushi hapo kidogo. Kuna habari kila siku mpya kuhusu Simba.
Ndio.
Kama sio ya mchezaji anaondoka, basi ya kocha kagombana na mchezaji. Kama sio hiyo itakuwa ya mwekezaji. Kama sio ya mwekezaji itakuwa ya CEO. Hizi kama viongozi, ni kitu ambacho huwa mnakitarajia ama huwa na nyinyi mnakutana nayo buba kama Salama anavyokutana nayo asubuhi kwenye mitandao ya kijamii, na huwa mnadili nazo vipi?
Kwanza naomba nikwambie kuna vitu viwili. Kuna kiongozi kama kiongozi, kama yeye. Kwa mfano kama mimi Kaduguda, nina umri wangu, nina uzoefu wangu na nina elimu yangu. Hivi ni vitu ambavyo ni faida kwangu mimi. Nimekaa kwenye mpira muda mrefu. Ni katika legends wa mpira katika nchi hii kwa maana ya kuongoza. Nimeanza muda mrefu, nimekulia humo na zeekea humo na hakika nitafia kwenye football, especially Simba Sports Club. Kwa sababu mimi ukinitoa wiki moja tu kwenye football, sijui kama nitaishi. Sasa na samaki umemtoa kwenye maji, umemweka nchi kavu. Mimi kama kiongozi, kwa uzoefu wangu, nasema hivi, mti wowote wenye matunda ndio unapigwa mawe. Ni nadra sana kuwakuta watoto wanapiga mawe kwenye mwarobaini, kwa sababu hakuna kitakachopatikana pale, lakini machungwa, kwa maana ya mchungwa, mwembe. Simba Sports Club ni klabu ambayo inajipambanua. Na napenda niwaeleze watazamaji wetu wote wanaonitazama katika eneo lolote ambalo East African TV inafika. Nchi hii hakuna klabu kubwa, kuna klabu kongwe. Klabu kongwe na klabu kubwa ni vitu viwili tofauti, sawa na mbingu na ardhi. Klabu kongwe maana yake Simba na Yanga ni klabu ambazo zina muda mrefu, lakini zimedumaa mithili ya mtoto ambaye ameugua kwa shakoo, ukuaji wake unakuwa na matatizo. Lakini sasa Simba Sports Club tumeamua kwa dhamira moja na kauli moja kuondoka kwenye ukongwe kwenda kwenye klabu kubwa. Ni safari ambayo tumeianza Rasmi kabisa 2018. Tumefanya maamuzi kupitia wanachama wetu. Kabla ya hapo tumetoa elimu nini maana ya mabadiliko, maana ya transformation kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tumeamua sasa Simba kwa umoja wetu kutoka kwenye kuwa timu kongwe kwenda kwenye kuwa timu kubwa barani Afrika na kwingineko nje ya bara. Sasa kuna vigezo vitano. Watu wengi wanaupenda mpira lakini hawana uweledi wa mpira. Ni vitu viwili tofauti. Kuupenda mpira ni swala moja, lakini kuujua mpira ni swala la pili. Kwa hiyo watu wengi hawana uweledi. Kuna vitu vitano ambavyo sio vimetolewa na mtu wasiwasi, vimetolewa na shirikisho la soka duniani na vimekuwa adopted na mashirikisho ya soka yote ulimwenguni. Sababu wale ambao ni weledi wa mpira, kuna mabara tofauti: Afrika, Asia, Ulaya, kuna Latin America, kuna CONCACAF. Wale wanaofuatilia mpira kama mimi wanajua. Kwa hiyo zile kriteria tano ndizo zinafanya klabu iwe kubwa endapo itazitimiza, ambazo kwa Afrika nzima kuna zaidi ya klabu 10,000 inasemekana zilizotimiza hazizidi 20.
Ndio.
Hazizidi 20.
Ambavyo hivyo vitu vitano ni nini, mwenyekiti?
Tutachukua muda mrefu.
Kidogo tu kwa juu juu.
Aha. Cha kwanza ni administration and personnel criteria, yaani utawala bora wa football. Si bora utawala una kwa mfano Simba Sports Club ina bodi ya wakurugenzi ndio yenye maamuzi, inaonyesha klabu, lakini wanaotenda kila siku ni watu walioajiriwa. Sisi tunasimamia sera, uwezeshaji na mipango endelevu, lakini wanaokwenda kutenda ni watu ambao ni wataalamu wameajiriwa. Hiyo ni kriteria ya kwanza. Zamani wakati mimi nilikuwa katibu mkuu, kabla sijawa mwenyekiti wa Simba, tulikuwa katibu mkuu anatenda, mwenyekiti anatenda, mjumbe anatenda, na matokeo yake ni fujo na maendeleo hayapatikani. Mnakuwa muda mwingi mnatengeneza migogoro, na badala ya kushughulikia maendeleo mnashughulikia migogoro.
Ndio.
Na ni moja historia ambayo imezoeleka sana kwenye vilabu vyetu.
Kabisa.
Sasa hamwezi kushughulikia maendeleo kama kila siku mnashughulikia migogoro. Kwa hiyo hiyo ni kriteria ya kwanza, lakini kriteria ya pili ni infrastructural criteria. Muwe na miundombinu. Klabu iwe na gym, iwe na viwanja vyake yenyewe, iwe na hostel ambazo kwa mfano nilikuwa naongea na mwenyekiti wangu wa bodi Mohamed Dewji, Mungu ambariki kwa kazi anayoifanya kwenye Simba.
Amen.
Anakusudia kujenga pale Bunju hostel yenye thamani ya milioni 2400.
Milioni?
2400. Na itakuwa na everything kwamba
Hivi milioni inaweza kufika alfu? Watu wa badi.
sinakuwa bilioni.
Okay.
Milioni 1000 ni bilioni.
Bilioni 1. Okay. Asante.
Kwa hiyo 2000 of course.
I had to ask.
Sawa. Kwa hiyo maana yake timu mbili zinaweza zikakempu pale kwenye hostel ya Simba bila kukutana sehemu ya kula, bila kukutana gym, bila kukutana swimming pool, bila kukutana mahala popote kwenye mgahawa, bila kukutana. Na kila chumba kitakuwa na facilities zote anazohitaji mchezaji. Of course anaweza kukaa wachezaji wawili. Facilities zote zitakuwemo, kila kitu kitakuwepo kasoro kifo. Kwa hiyo anakusudia. Kwa hiyo hii infrastructure kwamba uwe na uwanja wa kwako. Leo hakuna klabu katika Tanzania yenye uwanja wa kwake ikachezea ligi kwenye uwanja wake, haipo.
Azam?
Azam wanao, yes. Azam wanao. Wanao Azam. Sasa angalia sasa Mwaka ambao Simba imezaliwa na mwaka ambao Yanga imezaliwa na mwaka ambao Azam imezaliwa.
Azam imezaliwa
Juzi walikuwa wanasherehekea, kama sikukosea, mwezi wa huu wa 8 uliopita, ulikuwa wanasherehekea mwaka wa 8 nafikiri tangu kuanzishwa. Lakini Simba nafikiri inaenda kwenye miaka 80. Umeona eh?
1932, right?
36.
36.
36 mpaka leo ukipiga hesabu, na Yanga ni 35, Simba ni 36. Sasa ukipiga hesabu inatisha kidogo kwamba hatujapiga hatua. Lakini criteria ya tatu, nisikae sana kwenye hizi criteria, ni legal criteria. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kisheria mwe mko vizuri. Kwa mfano, mnamuacha mchezaji Salamba, mnamuacha Mo Ibrahim, mnamuacha Emmanuel Okwi, mnamuacha yoyote, lazima mumlipe haki zake. Msifike mahala sasa mnashtakiana kwenye FIFA mpaka FIFA walete rungu lao.
Kwamba mlipeni huyu.
Mlipeni huyu. Mnamuacha nani labda mfanyakazi, mnamlipa haki zake. Ndio ustaarabu wa mpira. Na ndio maana tunakwenda hatua kwa hatua kutoka ile Simba ya kina Mwina Kaduguda na Mzee Dalali kuja kwenye Simba ya kisasa. Hatua kwa hatua. Watu wanafikiri ni swala la overnight, yani ya siku moja, si kweli. Ni swala unakwenda hatua kwa hatua. Kuna vigezo. Nchi ina sheria zake na taratibu zake na kanuni zake. Kuna watu wengi, kuna vitu hawavijui. Kwa hiyo hiyo ni kriteria ya tatu. Lakini kriteria ya nne ni kriteria ya youth program. Ni lazima uwe na youth program. Na ni klabu chache sana katika Afrika zina real youth program. Hata ile ya Azam na Yona bado haijawa youth program. Ni kama ni youth reserve. Ni youth reserve. Haya, ukienda pale kwa maana ya youth program bado.
What is a youth program?
Kwa mimi kwa mfano, nitoe mfano, wakati nikiwa katibu mkuu na mwenyekiti wangu mzee Hassan Dalali, tulitengeneza youth program. Tukamchukua Matola, huyu Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Simba, akawa chief coach wa hiyo youth program. Na meneja wa sasa wa Simba, Rweyemamu, akawa ndio meneja wa hiyo youth program. Chiduo alikuwa kijana mmoja, ni mtoto wa aliyewahi kuwa waziri wa afya Aaron Chiduo. I don't know kama ni babake mkubwa mdogo, akawa ndio daktari wa ile timu. Ndio tumewapata kina Jonas Mkude, Harun Chanongo, Singano, Edward Christopher, Mbaraka yule alikuwa Azam sasa sijui yuko wapi, Seseme Abdalla, tumempata Kevin Sabato, tumepata vijana wengi, lakini wamekuja baadhi ya viongozi hawakuifanya mwendelezo wake. Leo tumebaki sasa tunamuona Mkude. Mkude ni chimbuko la timu ya watoto ya Simba Sports Club. Ndemla nilikuwa nimemsahau. Ndio sisi tuliwaacha mimi na Mzee Dalali. Sasa mwendelezo wake unaona, baada ya Mkude na Ndemla kulikuwa na wale kina Galas. Watoto walikuja vizuri. Kulikuwa na kina huyu amecheza center half timu nyingi nyingi. Ni wanangu ni wengi tuliowaacha pale kama timu B ya Simba na timu C, yani kwa maana ya youth program ambayo leo imetoa matunda. Karibu wote wamechezea national team. Hao vijana niliokutajia, karibu wote wamechezea national team.
Ndio.
Kwa hiyo uwe na kitu kama kile.
Okay.
Leo tunayo, lakini kulikuwa na breakdown. Ingekuwa kama imeendelezwa tangu wakati ule, leo tungekuwa tunauza sasa.
Ndio.
Kama ambavyo tunamnunua Chama kwa hela nyingi, tungekuwa tunachomoa tu kutoka kwenye bia Simba tunamleta juu, anafanya vitu kama anavyofanya Chama.
Naita juu.
Umeona? Hiyo ndio youth program.
Okay, ya tano?
Ya tano ni finance, financial criteria. Manake usiwe na matatizo ya kuwalipa watu, usiwe na matatizo ya vifaa vinavyotakiwa kwenye mpira, kwa sababu mpira una vifaa vyake. Kwa hiyo kusiwe na matatizo hizo, ndo wale.
Watu lazima wale.
Kwa mfano Simba, Clatous Chota Chama ana BMW Dar es Salaam anaendesha, Ana BMW Lusaka kule inamsubiri. Yaani kazi ya mke wake ni kuifutafuta tu. Anaifuta vumbi. Sasa huo ni uwezo. Wachezaji yani kusema kweli sasa hivi kwa taarifa ambazo shirikisho la soka la Afrika limezitoa kuhusu Simba Sports Club ni ya 23 kwa ubora Afrika nzima. Si swala dogo. Ndani ya miaka miwili ya mabadiliko tumepata nafasi hiyo. Yanga ni ya 68. Sasa angalia washabiki wa Tanzania tulivyo. Huyu wa 23 kwa ubora Afrika nzima, wewe wa 68 una maneno mengi kuliko huyu wa 23. Ni kwamba sasa hatutaki hatukubali mabadiliko. Hatukubali kama Simba inamuacha sasa mkongwe, inakwenda kwenye nini?
Bora.
Kwenye ubora na kuwa timu kubwa. Kwa hiyo bado tunakwenda pace by pace. Tumeweka viwanja viwili Bunju. Hatujajengea. Ndio maana nimesema Mo ana mpango wa kwenda kujenga ukuta.
Nasikia hapo hapo nilikuwa nataka nikuulize swali. Ndege Mwanana ameninong'oneza. Ameniambia kwamba wananchi wenyewe walikuwa wanataka wachange wajenge ukuta pale Chamazi.
Ndio.
Kwa nini mliwakataza? Kwa nini hamkutaka kuchukua hela watu?
Hatukuwa kataza. Na in fact kwenye mkutano mkuu wa Simba uliopita ni tarehe 8 mwezi wa 12 2019 ndio mkutano mkuu wa mwisho wa Simba. Kila mwaka tuna mkutano mkuu mmoja tarehe 8, na ndio siku mimi nilipitishwa kuwa kaimu mwenyekiti wa Simba Sports Club badala ya mwenyekiti aliyejiuzulu,
Ndio.
mdogo wangu mwanangu Swedi Nkwabi.
What happened to Swedi? Unavyodhani wewe? Kwa nini alibwaga?
Sasa hilo ni swala la bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, sio la
Unaweza kuniibia siri. Unadhani hakuwa na furaha? Unadhani kuna vitu ambavyo yeye alikuwa anataka vifanyike havikufanyika, ndio maana akaona unajua nini, sitaki kuwa part ya hili swala.
ndio. Sasa hilo ni kushauri, mtafute Swedi umlite kama mimi hapa ili aje alisemee yeye mwenyewe.
Yeye atalijibu mwenyewe. Okay, sawa sawa. So wananchi hamjawakataza?
Hatujawakataza na tulichangishana pale. Mimi nakumbuka nilichangia mifuko 20 ya simenti. Mo akachangia milioni 20.
Ndio.
Salim Abdalla mdogo wangu Try Again akachangia milioni 15. Haji Sunday Manara, wengine wote tukachangia wote tuliokuwa mle ndani. Lakini kilicholeta matatizo ni corona.
Okay.
Ni corona. Lakini hiyo tuliomba sisi kwamba tumsaidie Mo tuone aibu.
Kwa nini tunaona aibu wakati yeye ni mwekezaji, mwenyekiti?
Bado kuna vitu ambavyo hapo ndio nataka nipasemee vizuri. Wanaonisikiliza wanisikilize vizuri. Unajua Mo hana matatizo ya bilioni 20, maana zinaongelewa bilioni 20 nyumba.
Nilikuwa nataka twende huko.
Sasa naomba nikuwahi mimi niliweke hili sawa.
Swali langu litakuwa liko pale pale, lakini endelee.
Sawa, twende. Mimi nikimuona mtu anahoji na nikimsikia anahoji bilioni 20 ni nahisi yani yani si niseme naona ni moja ya factors ambazo zinamfanya ahoji ni uelewa mdogo.
Mdogo, okay.
Mimi nilipenda na nitamheshimu mtu yoyote atakaye hoji Simba Sports Club, kwa nini transformation bado? Kwa nini nasema hivyo? Mweledi yoyote wa mpira atahoji kwa nini mabadiliko yanachelewa. Nitafurahi sana na nitamheshimu.
Kwa nini mabadiliko yanachelewa mwenyekiti?
Aha, sasa ngoja tumalize hili sasa. Kwa sababu nataka kukwambia hivi, leo Mo ambaye mimi naamini kwa uwezo alionao B20 si, yani ni kitu kidogo mno.
Okay.
Ni kitu kidogo mno kwa Mo. Kwa sababu is giving us a lot of money. Anashindwa sasa kutoa hiyo bilioni 20. Sababu leo Simba inakwenda inaendeshwa na Mo na anatoa hela nyingi mno. Kwa hiyo akitoa leo bilioni 20, bilioni 50, wacha 20. Mimi navyoamini kwa uweledi wangu wa mpira, akitoa bilioni 50 akaweka kwenye Simba, hazitafanya kazi.
Kwa sababu bado
Transformation hakuna siku na ile Simba ile akina Kaduguda kwenda nyuma bado haijaondoka vizuri. Mfumo mmoja unapoondoka unapisha mwingine. Legacies za mfumo uliopita haziwezi kuondoka mara moja, na zile ishara za mfumo unaokuja hazianzi kama upinde wa mvua, zinakuja taratibu, zina intermingle, hizi zinaondoka, hizi inakuwa kama ni magari yamepishana.
Pale pale. Yamepishana.
Sasa hivi ni vitu ambavyo mtu mweledi lazima vijue, na mtu wa kawaida, mshabiki wa kawaida, ndio maana yeye anafurahia nini? Simba kumpiga Yanga goli 4. Yeye hataki kujua mmefanya nini Yanga kapigwa 4. Yeye anataka kuona kapigwa 4, biashara kala 4, basi yeye anakuwa mwehu kwa Simba yake. Hataki kitu kingine kujua si umeweka bilioni ngapi. Yeye hana habari hiyo. Kwa hiyo ukiweka leo bilioni 50 kwenye Simba hazifanyi kazi. Lakini transformation ikisha, yani haya mabadiliko yakiisha, na serikali ikatoa certificate ikawa certified kwamba sasa Simba imebadilika kutoka mfumo wa kina Kaduguda na dalali kuja kwenye mfumo wa kisasa.
Ndio.
Mohamed asiweke bilioni 20, aweke hizi, Simba inakwenda ina excel mpaka wanakotaka watu.
Aya, tuhame kidogo.
Inshallah.
Tutarudi kwa Simba.
Inshallah.
Nataka uniambie jinsi ambavyo wewe umekuwa mwenyekiti, kwa sababu umeniambia wewe ni mwanazuoni, msomi kabisa ambaye umepitiliza.
Ndio. Ndio.
Najua vile vile ni mwalimu wa mpira, una class C eh?
Ndio. Na klasi C ya.
Ehe. Lakini nataka nikufahamu wewe kwanza. Umetokea wapi? Niambie jinsi ambavyo umekuwa, na kama mpira ulikuwa ni mapenzi yako toka siku ya kwanza, na kama ni hivyo ulishawahi kuucheza?
Ah, sana.
Ulikuwa hodari?
Ah, sana.
Niambie jinsi ambavyo umekuwa mwenyekiti.
Mimi nimezaliwa katika mji wa Kasulu.
Kule unakokaa wakimbizi.
Ehe, kuna Mtabila, kuna kambi kama 2, 3, 4 hivi.
Ndio.
Kule Kasulu mjini pale ndipo nilipozaliwa mimi, na wilaya hiyo ya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo baada ya masomo ya primary na sekondari Shinyanga, nikamaliza nikaenda university. Nikapata shahada yangu ya International Relations na Public Administration.
Samahani na kukatisha kidogo.
Ndio.
Mazingira ya kusoma yalikuwaje? Kwa sababu najua ilikuwa zamani. Kwa hiyo ulikuwa unatembea umbali muda mrefu.
Eh.
Na kwa nini ulichagua elimu? Kwa nini usingekuwa pengine ungefanya tu kitu chengine?
Aha. Mimi na vitu na priorities tatu. Vipaumbele vyangu ni vitatu. Cha kwanza kabisa katika maisha yangu ni elimu. Hakuna kitu na kiheshimu kama elimu. Na it's very unfortunate, yani ni bahati mbaya sana. Mimi nimefanya kazi katika mazingira ambayo ningeweza kuiba nikawa tajiri, lakini pesa sio priority. Na tajiri kwangu hana nafasi kama msomi. Na mimi ni muumini wa falsafa ya Mwalimu Nyerere. Mimi ni muumini wa falsafa ya Mwalimu Nyerere na watu wa aina ya Nyerere.
Ambayo ni ipi?
Falsafa ya Mwalimu Nyerere, ukisoma vitabu vyake vingi, Crusade for Liberation, Ujamaa Essay on Socialism, Man and Development, viko chungu nzima nimevisoma. Anasema hivi, utajiri wowote duniani kama hausaidii watu hauna maana yote. Kwa hiyo falsafa ile mimi nimeichukua. Mimi nafurahia sana kuwasaidia watu. Na watu wengi rafiki zangu wameniuliza, kwa nini Kaduguda very intelligent, hard worker, lakini huna gari, huna nini? Kaambia hivyo sio priority kwangu. Mimi nimeshawasaidia watu, na ndio maana ukifanya uchaguzi Simba, ukitaka nishindwe, yani mnikate kwenye kamati, nisiwaone wanachama. Yani nikishawaona wanachama hakuna jinsi wewe utanishinda. Kwa sababu wanachama wa Simba na washabiki wanaamini yule bwana ndio Simba. Yani ukitaka mwakilishi kwenye chochote cha Simba ni yule bwana. Mimi nimewahi kupewa zaidi ya milioni 30 Simba ifungwe, lakini nakataa. Mimi ningekuwa tajiri na gari ya kwanza ningeipata nilipokuwa katibu mkuu wa Simba Sports Club. Na wako watu wanaopenda Yanga kindakindaki wanajua, na hawanipendi kwa jambo hilo. Na Yanga wengi hawanipendi, lakini wananiheshimu kwamba mimi ni Simba.
Ndio.
Leta hela yoyote unayotaka wewe, Simba ifungwe siwezi kuchukua. Na nyumbani sina mboga wala unga wa kusonga ugali.
Lakini sichukui hela. Manake Simba ikifungwa nafikiri naumia kuliko. Kwa hiyo kwa nini nidhalilishe nafsi yangu, nikarahishe nafsi yangu kwa jambo ambalo naweza kulizuia?
Ndiyo.
Mimi hivyo ndio falsafa yangu. Mwalimu alifika mahala hana hata nyumba. Hivi Nyerere angetaka kuiba nani humu, wewe unafikiri angemkataza? Nani angeweza kumkataza wewe usichukue kitu fulani? Haiwezekani. Lakini ameondoka, hata wanaye wanapata shida leo. Ile ndio falsafa mimi kama mzee wangu mimi marehemu Sheikh Seif Kaduguda ameongoza Waislamu wa Kasulu miaka 30 mfululizo. BAKWATA wakileta uchaguzi wanagawa karatasi za kura msikitini. Yaani kila mtu kashika karatasi, wanaamka wanaenda nyumbani kwetu, wanamchukua baba, wanakuja na muridi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Baba yangu wanasema huyu ndio shehe, hatutaki uchaguzi. For 30 years. Baada ya 30 years Waislamu wa Kasulu wasema tunampa zawadi Sheikh Seif Kaduguda, mwanawe Sheikh. Kakaangu akawa 10 years. Kwa tukapata 40 years reign ya kuwa kiongozi kutoka ukoo wa Sheikh Kaduguda kwa 40 years kuwa kiongozi wa Waislamu wa Kasulu. Baada ya kaka yangu 10 years wakasema sasa tumemwenzi Sheikh Seif Kaduguda. Kwa hiyo tumekwenda na trend hiyo sisi wanaye. Ndivyo maana tuna Simba. Mimi nikija maana nimekuja kwa Simba. Sio issue nyingine yote. Swala la Simba tumekubaliana iwe bingwa, nataka iwe bingwa kweli. Sio masiara.
Okay. So niambie, turudi tena jinsi ambavyo ulikuwa ukaniambia una vyako.
Kwa hiyo nimesoma primary kule kwetu Simba ikiwa Sunderland.
Ndio.
Mimi nimepata bahati ya kuiwahi Sunderland. Kwa hiyo Sunderland ikifungwa, mama yangu ananifisha chini ya mvungu. Wenzangu, yaani watoto wenzangu wanaopenda Young Africans wanakuja kunizomea.
Yeah.
Mama ananificha chini ya mvungu wa kitanda ya ndani.
Ili usipate tabu.
Nisipate tabu. Mimi nilikuwa naitwa Mustafa Choteka. Huyo alikuwa ni wingi wa Simba wakati ule wa Sunderland. Mimi nimeikuta Sunderland kama miaka 5. Kwa hiyo nimeimalizia malizia. Huyu mzee Kilomoni nimemuona live anacheza.
Wacha.
Hamis Kisiwa yule mkurugenzi wa mashindano wa Simba Sports Club. Nimemuona hivi anacheza, Haji Leso, kina Mustafa Choteka, Alikajo, Mungu amrehemu, amekufa juzi.
Amen.
Wacha wakina Kibadeni hao nakutajia. Hiyo ni 67 68. Wanacheza pale ilipo William Benjamin Mkapa Sekondari. Ndio wanafanya training pale. Palikuwa na uwanja. Girls School pale. Pale.
So lini ulipenda Simba na kwa sababu gani?
Yaani kwa utoto sina maelezo, ni kama Mungu tu aliniambia wewe utakuwa Simba, na nashukuru kwa hiyo alhamdulillah.
Karibu, karibu sana. Aha.
Yani imekuja, kuna vitu vingine huwezi kuvieleza, ni naturally.
Imetokea tu.
Imetokea mimi.
Asante Jeff.
Tunaona mji kwa mfano mji wa wilaya. Mahala popote ambapo ni wilaya, manake ni mji.
Shukran sana.
Na so to say, Kasulu ni kati ya wilaya za zamani sana katika nchi hii. Kwa sababu kuna ushahidi wa boma la Mjerumani. Ni wilaya chache sana ambazo zina boma la Mjerumani. Kuna Chunya, kuna Kasulu na Mbulu. Nimetoka juzi, limebomolewa na upepo, ilikuja kimbunga. Na Mbulu kuna sehemu kabisa panaitwa Mbuyu Jerumani. Magofu ya Wajerumani unayaona. Yaani unashangaa, unaona kwa nini labda serikali haiyatengenezei utaratibu.
Haiendelezi. Yeah, kuyatunza.
Panapendeza. Sisi ambao tunapenda historia.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi kule sekondari sasa kwenye timu ya shule nilikuwepo. Na kulikuwa na Umitashumta. Umishumta au Umitashumta, kuna jina lina confuse.
Kuna Umiseta pia.
Umiseta nimecheza Shinyanga sekondari. Kanda ya Magharibi. Hii nchi iligawanywa katika kanda. Kwa hiyo nikacheza Umiseta kanda ya Magharibi. Halafu baadaye nikaja nikacheza Simba B ya kina Ramadhan Leni, Shabani Mateleka, Rosta Ndunguru nilikuwemo.
Okay.
Kwa hiyo Simba mimi sikuja tu hivi, ni yani nimeanza mbali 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 kina Sheda Kidai, nakumbuka tuliocheza nao Simba B wakati ule. Simba ilikwenda Brazil. Ikaka karibuni mwezi mmoja au miwili. Sisi tukacheza hapa Simba B, tukaja tukacheza. Nakumbuka mechi ambayo ilitufedhehesha, tulicheza na Gor Mahia. Tukaja tukafunga goli 4. Tulikuwa nimo.
Ulikuwemo humo? Ulikuwa unacheza nafasi gani?
Mimi ni midfield.
Kiungo mkabaji au mshambuliaji?
Hapana, mimi mshambuliaji namba 8 mara nyingi ndio nilikuwa nacheza. Umeona? Kwa hiyo tukafungwa goli 4 na kina John Bobo Gola. $6 million Jacaranda huyo. Huyo John Bobo Gola katika masenta half wazuri waliowahi kutokea katika East Africa. Kulikuwa na Josephat Murila, Sami Tabu, kina Nashon Maila, kina Ali Adero, Hussein Heri. Gol hiyo.
Ilikuwa ya moto hiyo.
Hatari.
Haya,
Wanachukua kombe la Afrika, the only club iliyochukua kombe la hadhi ya Afrika, kombe la washindi kutoka Afrika Mashariki, the only club goal.
kutoka Afrika Mashariki. Hata Simba yetu hii bado
Bado si tumefika finali ya kombe la CAF?
94?
Hapana, ilikuwa ni 93.
93.
There you are, ndo miaka hiyo 93. Novemba tarehe 27 ndo tumefungwa na Stella Abidjan hapa.
Okay.
Sisahau hiyo siku.
Sawa sawa. Hiyo siku itakuja, lakini tunarudi tena. By the way, karibu chakula.
Ndiyo, nashukuru.
Kama utakuwa unaweza kuongea huku unakula, itakuwa vizuri zaidi, lakini kama hautaweza pia nitakuheshimu.
Ndio. Basi ngoja nikae kwanza hapo.
Au si eh? So elimu umesoma Kigoma umesema. Sorry.
Kwetu Kasulu shule ya msingi.
Ehe.
Wakati ule Nyerere anataka msome mbali.